Iwe tunafanza khitma kuwaombea wazazi wetu, mama na baba. Tena unachanganya na wazazi wake, unachanganya na ndugu zake na watoto wake waliokwisha kufa, wapenzi wake. Furaha inakuwa ni kubwa mno kwa Mwenyezi Mungu, na wewe mfanyaji unapata kipato usichokitazamia kwa sababu ya kuwashughulikia wazazi wako. Hilo ni jambo linataka tuwe tunakumbushana sana. Mtu asikae mwaka pengine miaka miwili akawa hajawakumbuka wazazi wake kwa sababu ya kuwaombea Mungu. Na ndio maana tukafanya hadhara kama hizi ziwe nyepesi, ukiwa na uji, ukiwa na tangawizi na biskuti kidogo, au uji na maharage, Basi kwanza hadhara, ili usije ukaona uzito kwenda kuchinja ng'ombe, utafuta magunia mawili ya mchele na madebe mawili ya mafuta au pengine ziada, halafu kuna vitunguu, kuna nini, kuna nini, yale yale hatuyawezi kwa wakati ulivyo, lakini je, iwe tunaweza kufanza kitu basit kidogo kabisa, lakini kiwe mufidi, kinatosheleza katika kuwashughulikia wazazi wetu, na Mungu atatusaidia. Sasa nadhani kwa muda huu nitasoma hadithi moja mbili tatu, kwambieni jambo lingine linalofuatia nalo, kama nilivyosema ni muhimu kabisa. Kila tunapoonana sasa hivi iwe tunakumbushana jambo hilo, nalo ni jambo la sala. Jambo la sala umuhimu wake ni mkubwa, na uko wazi umuhimu wa sala, kwa sababu Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imadu ddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Hii moja kwa moja inaonyesha nini uzito wa ibada ya sala. Maana ya hadithi hii ni kwamba sala ndiyo nguzo ya dini. Dini haina nguzo moja, dini ina nguzo 11. Dini ina nguzo 11. Arkanul Islami khamsa, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nguzo ya kwanza hiyo. Wa iqamu salati wa itau zakati wa saumu ramadhana wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Nguzo tano. Lakini kwa nini Bwana Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, as-salatu imadu din, sala ndiyo nguzo hasa ya dini. Hizi nguzo tano hizi, halafu kuna na nguzo sita za imani. Nguzo sita za iman, arkanul imani sittatun, shahadatu an la ilaha illa Allah. Arkanul imani sita? Hapana. An tu'mina billah, nguzo ya kwanza. Wala nyie hamniambii kama ni mtihani mshafeli nyote bila saidi. Kama ni mtihani ilikuwa mshafeli, mnataka mfeli nyie? Basi kwa nini hamniambii?
Inshallah.
Au hamwijui hiyo?
Naijua.
Mnaijua. Haya, an tu'mina billah ndio nguzo ya kwanza, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, nguzo nne hizo sasa. Wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, nguzo sita zimekwisha. Sasa na zile tano 11, na ndio ukamilifu wa Uislamu. Baki tena amri nyingine za utekelezaji wa Uislamu. Sasa lakini sala, Bwana Mtume anasema imaduddin, ndiyo nguzo ya dini. Maana yake nini? Tariku salati la amala lahu wala dina lahu, mtu asiyesali hana ibada yoyote atakayoifanya ikakubaliwa. Ufunguo wa kukubaliwa ibada ni sala, na dini inakuwa hana dini. Mtu asiyesali anakuwa hana.
Ni kuwa mtu yupo tu, maana hata ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu shahada yako haitaki. Inakuwa mtu asiyesali hasa inakuwa yuko nje na dini na hatari zake ni nyingi sana. Na Bwana Mtume baada ya kusema salatu imaduddin faman aqamaha, mtu yoyote anayesimama kuitekeleza sala faqad aqama din, hakika mtu huyo amesimama kuisimamisha dini, anaisimamia dini na kuitengeneza dini vile inavyotakiwa kwa kule kusali. Waman tarakaha, na mtu asiyesali faqad harama dini, hakika huyo amevunja dini. Mtu anayevunja dini mbona Muislamu? Si Muislamu. Kwa hivyo moja kwa moja hii hadithi kule kusimama kusali inakuwa unasimamisha Uislamu, unasimamisha dini. Na mtu kama hasali kabisa ajue kwamba yeye ni mvunjaji wa dini, na aliye Muislamu hawezi akavunja dini. Moja kwa moja inaonyesha asiyesali si Muislamu. Sasa kutokana na hali hii, inataka jambo la sala tuwe tunahimizana sana. Umuhimu wake katika Uislamu ni mkubwa, ni mkubwa sana kabisa. Ila tu kwa haraka haraka nikitaka kuambieni kwamba juu ya kuwa mtu anasali, na insha Allah sote iwe tunasali, lakini je, iwe tunasali ndivyo tunasali ndivyo? Mtu anaweza kuwa anasali akawa kusali kwake siku zote anakosea, na kama siku zote anakosea huwa anajulikana ni tariku sala, kwamba mtu huyu hasali. Juu ya kuwa anasali, lakini kama anakosea katika sala yake, basi imekwisha kuwa ni hatari kubwa kwa upande wake. Ni lazim iwe mtu anajitahidi siku zote kupeleleza nafsi yake, aichunguze nafsi yake kipande kimoja kimoja katika sehemu za sala. Akiwa nje ya sala, yale mambo yanayotaalaq na sala awe anayachunga, na anapokuwa ndani ya sala kipande kimoja kimoja awe anajichunga katika utekelezaji wa sala, mpaka awe na hakika kwamba hivi ndio jitihada yangu ya mwisho, hii ndio jitihada yangu ya mwisho katika kutekeleza ibada ya sala. Mtu asiwe anachukulia ni jambo la kawaida. Sala ina mambo mengi na amri zake ni nyingi, na kama mtu anaona jambo la kawaida, Allahu akbar, anatawadha upesi upesi na huku anazungumza, bwana, ngoja kidogo tu bwana, ninatawadha mara moja halafu tutaonana. Hii ni khatar, hii ni khatar. Unapokuwa unakusudia kwenda kusali, jua sasa ninakwenda kumkabili Mola wangu aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba pepo na moto, na mimi ninataka pepo na nina hofu na naogopa moto wake, naogopa adhabu zake. Kutokana na hiyo basi ujitengeneze vizuri, hakuna haraka wala usiwe na wasiwasi katika kwenda kumkabili Mola wako. Sasa nalotaka kukwambieni katika mambo haya, Bwana Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, yati ala nnasi zamanu yusalluna wala yusalluna, zitafika zama kwa watu, umati wangu watafikiwa na zama, watakuwa wanasali sana, wala yusalluna, lakini hawasali, lakini hawasali. Zama hizo zimekwisha fika, maana watu wanasali misikiti midogo, wanasali nje, kila unapokwenda watu wanasali nje. Je, Bwana Mtume aliposema yati ala nnasi zamanu, zitawafikia zama watu umati wangu, yusalluna, watakuwa wanasali kwa wingi sana, wala yusalluna, lakini hawasali. Oh! Sasa mtu ajiulize, hao wanaosali lakini hawasali, mimi niko wapi katika kundi hilo?